Bado tuko hapa katika viwanja vya Nyerere Square tukiendelea kuzungumza na wajasiriamali ambao wako hapa na wameleta bidhaa zao. Mbele yangu hapa ninaye bibie kutoka Limnel Company ambaye yeye anazo bidhaa za kutosha tu, na hebu tukamsikia ana bidhaa gani kwenye banda lake kupitia maonesho hayo. Bibie, habari yako?
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa, unanionaje?
Nakuona uko vizuri, umependeza. Hongera sana.
Asante.
Bana, kwenye banda lako pale Limnel Company, mtu akija sasa hivi atakutana na huduma gani?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Lina Kuruchumila, aka CEO wa Linmel Company. Ukitembelea banda la Linmel utakutana na product nyingi nzuri, natural, zenye afya. Kwanza kabisa tuna viungo vya chai ambavyo ni chai tiba, chai kiungo, chai kirutubisho. Lakini pia tuna viungo vya pilau ambavyo tayari tumesha kuandalia we mtumiaji, tumekuwekea hadi kitunguu saumu ndani yake. Kwamba wewe ukifika ni unakaangiza tu imeisha hiyo, tunaokoa muda. Lakini pia tuna viungo vya mchuzi ambavyo ni multipurpose, tumeokoa muda na gharama ile kununua cha nyama peke yake, cha samaki peke yake, cha kuku peke yake. Sisi tumekuletea ambacho kiko combined tayari, unaweza ukatumia kwenye nyama, kwenye samaki, kwenye mboga yoyote. Lakini pia tuna siagi za korosho kama hii unavyoiona hapa. Wengi wamezoea kutumia siagi ya karanga, lakini Linmel siku zote inapenda kuleta vitu ambavyo ni natural na unique. Kwa hiyo Linmel kama Linmel imewaletea siagi ya korosho ambayo haina sumu kuvu wala haina koresto yoyote ile, ni nzuri kwa afya na mtumiaji anatumia kuanzia mtoto mdogo wa mwenye umri wa miezi 6 mpaka mzee. Ni nzuri kwa afya na nawashauri sana watu waitumie kwa wingi kwa sababu haina sumu kuvu wala koresto, na matumizi yake unatumia sehemu nyingi. Kwa nini tumesaga korosho? Kurahisisha. Wengi tumezoea kutafuna korosho kama korosho. Lakini ukiwa na hii bata unaungia mboga, unaweka kwenye uji, unaweka kwenye salad mbadala wa mayonnaise, unaweka kwenye kutengenezea smooth juice kama hivyo na kadhalika. Lakini pia mwingine anaweza akala asubuhi kwa sababu
Unaweza ukala hivyo hivyo bila kuiweka kwenye chochote,
unakula kwa sababu kiafya tumeshauriwa tule korosho sana, walau hata punje 3-4 per day. Kwa hiyo wewe ukichukua kakijiko kako kale kadogo ka chai ukachota ukala, unakuwa umemaliza mchezo wako. Tumekurahisishia pia hata meno, hata wale wasiokuwa na meno, wenye changamoto ya meno wanatumia. Lakini pia tumeleta kitu kingine ambacho kimerahisishwa kabisa, hii garlic paste au kitunguu saumu kilichosagwa. Unatoka kazini umechoka, au upo nyumbani kuna siku hiyo umejisikia uvivu umechoka mpaka uanze kumenya, kutwanga. Si tushakumenyea, tushakutwangia, wewe endelea tu, yani ukifika pale ni kukaanga tu. Lakini unaweza ukala asubuhi, mchana, jioni kama dawa. Unaweza ukachanganya na asali au ukakila chenyewe, unachota tu unakula. Linmel kama Linmel bana ina product nyingi sana. Pia ina siagi ya almond, almond butter. Ina siagi ya mbegu za maboga, ina mafuta ya karanga, ina mafuta ya mbegu za maboga. Tunakuletea vitu unique. Pia ukitembelea banda letu kuna binzari manjano. Enzi zile hata mimi nadhani nilikuwa sijazaliwa. Wazazi wetu
ila mimi nilikuwa nimezaliwa
na mashaka.
kabla yako, nilikuwa nimezaliwa
Sawa, labda mwaka mmoja mbele yangu. Sawa. Walikuwa na hawatumii chakula, hawatumii hata nyanya kuunga, walikuwa wanatumia binzari manjano kupika. Na mlipuko wa magonjwa haukuwepo kama sasa hivi. Ni kwa nini sasa hivi umekuwa mlipuko wa magonjwa? Tumeitelekeza ile binzari. So Linmel kama Linmel imekuja kurudisha, inasema tuna kauli mbiu yetu kusema kwamba turejee Eden. Ndio maana tunairudisha hiyo binzari manjano. Watu wengi wakija bandani wanakuwa wako very surprised. Ipo nilitumia, mama yetu alikuwa apiki aweki nyanya. Anaunga hii tu. Na mlipuko wa magonjwa uko kama sasa hizi. Sasa hizi kuna ma UTI, ma PID, mafangasi, manini. Ni kwa sababu tumeacha asili ya wazazi wetu wa zamani. Lakini pia kitu kingine, fuatilia muhindi. Muhindi hali chakula bila binzari. Na angalia muhindi, unakuta muda mwingine ana limwili linene linene la ajabu, lakini umeshaambiwa anaumwa pressure au kisukari kwa sababu ya binzari manjano. Mimi nashauri sana wananchi, sana sana watu wa Dodoma, kwa sababu niko Dodoma, karibuni mtembelee banda letu, lakini pia mje mpate elimu bure. Ukitembelea banda la Linmel utakunywa chai bure. Utaonja siagi ya korosho bure. Ikiwezekana na pilau utapewa bure. Unataka nini tena kingine? Unakaa nyumbani unafanya nini? Yaani ningekuwa mimi ningetoka mbio, yani hata viatu nisingevaa.
kabisa.
Nisingevaa, ningekuja yani mbio nipate elimu nisipishane na hivi vitu. Kauli mbiu yetu tunasema afya yako ni mtaji wetu.
Hakika ukiwa na afya unakuwa na mtaji mkubwa sana kuhakikisha unafanya kila kitu. Sasa kuna mwingine yuko huko anatamani akimbie lakini hana uwezo wa kukimbia, pengine amebanwa na majukumu ya nyumbani au kazini au kokote. Anapataje pengine akihitaji hata kuwasiliana na wewe tu ili aweze kupata hiyo elimu ama kupata bidhaa zako kabisa?
Aha. Ninampa pole, lakini pia simpi pole sana, isipokuwa ninamsisitiza ahakikishe anatumia product za Linmel. Iwe ni tea masala. Tea masala yetu sisi ni tofauti na nyingine. Na niwaombe tu Watanzania na wananchi kiujumla, tupende vya kwetu. Inatuumiza hata sisi wazalishaji, tunawekeza nguvu kubwa sana kuzalisha vilivyo bora, lakini wao wanakuja na kuambia, mimi nishazoea ya Mkenya. Who is Mkenya? Mkenya mwenyewe akija nchini kwetu umuone akinunua vya kwetu, anataka anunue vya kwao, wanaongeza pato la nchi yao. Sisi hapa je, tunafanya hivyo? Hatufanyi hivyo. Ni kweli kuna changamoto kubwa kwenye soko la spice kwa sasa hivi. Wengi wamevamia soko, hawajajua ubora, hawajajua ratio, hawajajua ingredients zinazotakiwa kwenye spice. Hilo ninakubaliana nalo. Lakini pia kitu ambacho naweza nikawaambia hata waliovamia, basi walau wakatafute ujuzi kidogo, wapeleke kitu sokoni kilicho bora. Ile pia inachangia wa Tanzania kuona cha Mkenya ni bora kuliko cha kwetu. Lakini Linmel imekuja tofauti. Na mkinisapoti wa Tanzania, nina uhakika Mkenya atabaki kwao na sisi tutabakia na vya kwetu. Mbona Mkenya ananunua malighafi kwetu, anaenda anazalisha, alafu anaturudishia tena sisi huku? Kwa nini tusikubaliane na vya kwetu? Mkenya unataka kuniambia analima karafuu? Hapana, wanakuja wanachukua kwetu huku Iliki na sisi wenyewe tunawauzia. Na bado sisi